A'lamu da'wa. Twende katika upande wa wafuasi. Njia ya pili, ad-da'wa salafia hum ahlu sunna wal jamaa li'annahum ya'khudhuna bi sunnati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa ni wale wanaochukua dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuqaddimuna alaiha, hawamtangulii Mtume sallallahu alaihi wasallam ayya ra'yin, la yuqaddimuna alaiha ayya ra'yin kainan man kan, hawamtangulii Mtume kwa maoni yoyote, vyovyote mtu atakavyokuwa hawezi akamtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni da'wa salafia, ahlu sunna wal jamaa, hawamtangulii Mtume kwa lolote, wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kutubuhum shahidatun bidhalik, vitabu vyao ni ushahidi wa hilo. Fanzur mathalan as-sunna lil-Khallal, was-sunna li Abdullah ibn Ahmad, was-sunna li Ibn Abi Asim wa ghayraha wa humul jamaa li'annahum mujtami'una ala as-sunnah. Vitabu vya Ahlus Sunna vyote vinathibitisha kwamba wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, ad-da'wa as-salafiyya as-salafiyun. Ad-da'wa al-ikhwaniyya da'watuhum mukhlata, ni mchanganyiko, cocktail. Fahiya da'watun salafiyya za'amu wa tariqatun sunniyya za'amu wa haqiqatun sufiyya sadaqu. Wanadai kwamba ni dawa salafia, lakini uhalisia wake ni dawa ya kisufi, kwa sababu mwanzilishi wake ni sufi, na ndio maana wanakuwa mchanganyiko mchanganyiko na watu wa bid'a. Hii ni dawa ya Ikhwanul Muslimun. Ad-da'wa tablighiyya fi al-usuli ala mu'taqadi al-asha'ira al-maturidiyya. Katika misingi ya dawa hii ya Jamaati Tabligh wako katika aqida ya Asha'ira. Wa fi suluki ala al-arba'i turuq al-madhkura, katika upande wa tabia wanafuata njia za ahlu tariqa hizi tulizozitaja hapa nyuma za huyu Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi, njia zake An-Naqshbandiyya, As-Suhrawardiya, Al-Chishtiya, Al-Qadiriyya. Hawa ndio njia zao na tabia zao wanazofuata Jamaatu Tabligh. Hizbu Tahrir imeanzishwa na Taqiyuddin An-Nabhani mwaka 1954. Hizbu Tahrir nayo imeanzishwa mwaka 1954, mpaka sasa ni miaka 68 tu tangu ianzishwe. Dawa Hizbu Tahrir imekufa moja kwa moja, imekufa. Sasa tuje katika waanzilishi wa hizi da'awati thalatha. Njia ya tatu ya mukarana baina da'wa salafia na hizi da'awati nyingine. Ad-da'wa salafia muassisuha Rabbul Alamin subhanahu wa tabaraka wa ta'ala, ndiye mwanzilishi wa da'wa salafia kwa aya hizi tulizozisoma na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Da'wa salafia ni maasuma kwa sababu imeanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin. Ad-da'wa al-ikhwaniyya muasisi wake kama tulivyosoma Al-Hasan al-Banna as-Sufi. Ad-da'wa tablighiyya muasisi wake ni Muhammad Ilyas al-Kandahlawi as-Sufi kadhalika. Waji wa nne wa mukarana baina hadhihi ad-da'awat a'lamuha, wale wafuasi wa da'wa hizi na wale maulama wao. Tukianzia da'wa salafia, maulama wao na walinganizi wao al-khulafa'u al-arba'a ar-rashidun, wa ala ra'sihim Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa anhum ajma'in, wa jam'un min as-sahaba radiyallahu anhum wat-tabi'un, wa ala ra'sihim al-Hasan al-Basri. Baada ya masahaba al-khulafa ar-rashidun ndio walinganizi wa da'wa hii na masahaba wengine. Baada ya masahaba watabi'un, wa ala ra'sihim al-Hasan al-Basri wa Ibn Sirin wa Sa'id ibn al-Musayyib wa ghayruhum min at-tabi'in. Kadhalika atba'u at-tabi'in kal-Imam Abi Hanifa wal-Imam Malik wal-Auza'i wash-Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wal Bukhari wa Muslim wa Abi Daud wa At-Tirmidhi na wengineo, ashabu sunani wote, kina Ibn al-Mubarak, Abu Zur'a ar-Razi, Abu Hatim ar-Razi, maulama kibaru ulama al-umma. Hawa ndio walinganizi wa da'wa hii. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jariru almajami'u, niletee au wafuasi wako na walinganizi wa da'wa hii, wewe unaipinga da'wa hii. Hawa ndio wafuasi na ndio walinganizi wakuu wa da'wa hii ya haki. A'lamu da'wa al-ikhwaniyya, walinganizi wa da'wa ya Ikhwanul Muslimun, At-Tilmisani. At-Tilmisani huyu ni sahibu at-taqrib baina sunna wa Shia. At-Tilmisani mmoja katika maulama wa hawa al-Ikhwaniyun. Yeye anafanya dawa ya kukurubisha baina ya masunni, watu wa sunna na mashia. Anafanya dawa hiyo kwamba kuwepo na ukaribu baina ya ahli sunna na rafidha. Hivi kweli watakuwa karibu watu wa sunna na rafidha, mashia? Hivi kweli yajuzu? Hadha Tilmisani min duati da'wa al-ikhwaniyya, anafanya da'wa hiyo ya kuleta ukaribu baina ya kina nani? Ahli sunna wa arrafidha. Kadhalika Al-Ghazali al-Mu'tazili sahibu Ihya Ulumuddin, pia ni katika walinganizi wa da'wa al-ikhwaniyya Al-Ghazali al-Mu'tazili. Mustafa Sibai kadhalika hadha sahibu da'wati at-taqrib. Mustafa Sibai huyu ni katika walinganizi wa da'wa al-ikhwania, pia anafanya da'wa ya kuleta ukaribu baina ya watu wa sunna na hawa rafidha mashia. Fathi Yakan ambaye anawapiga na kuwatukana salafiyin na wengineo min almunharifin, ndio walinganizi wa da'wa al-ikhwania, kina al-Qaradawi na kina wengineo wengi, walinganizi wa dawa ya ikhwani, dawa iliyoanzishwa na Sufi Hasan al-Banna. Da'wati tabligh, maulama wao na walinganizi wao ni huyo Muhammad Ilyas al-Kandhlawi, In'am al-Hasan, kadhalika Walid al-Yubandiyun wa ghayruhum min al-mutasawwifa. Masufi wengine wote waliofuata huyo al-Kandhlawi ndio maduati wa da'wa al-ikhwaniyya. Njia nyingine ya kufanya mukarana baina hadhihi da'awat na da'wa hii mubaraka, hadhihi da'watu salafiyya tu'tabaru hiya alfirqatu an-najiyah insha Allah. Hii ndio inayozingatiwa kwamba ni kikundi kitakachosalimika na moto. Wadhālika li'annaha tahta ad-dunya min alwuqu'i fi najat li'annaha najat fi ad-dunya min alwuqu'i fi al-bid'i wal muhdathat. Sababu kikundi hiki ndicho kilichosalimika na uzushi duniani. Kikundi hiki cha salafiyun ahlus sunna wal jamaa ndicho kinachosalimika na uzushi, lakini vikundi vingine vyovyote vina uzushi na vina wazushi. Idhan watanju fil akhirah insha Allah min adhabillah lisidqi ittibaiha lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa ukweli wa kufuata kikundi hiki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ad-da'wa al-ikhwaniyya tu'tabaru min al-firaq ad-dalla al-mukhalifa lima kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kikundi hiki cha ikhwania kinazingatiwa ni katika vikundi vilivyopotea, vilivyokhalif manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhalika lima ibtada'atuhu fi hadhihi dunya, kwa uzushi mkubwa waliozusha katika dunia hii. Wayukhsha alaiha min adhabi llahi fil akhirah, kinaogopewa kikundi hiki adhabu ya Allah huko akhira, kikundi hiki ambacho kiko dhidi ya ahli sunna wal jamaa al-ikhwanul muslimun. Ad-da'wa tablighiyya yuqalu fiha ma qila fi al-ikhwan al-muslimin, haya yaliyosemwa katika ikhwanul muslimun pia yanasemwa kwa hawa jamaatu tabligh na wengineo katika vikundi Allah la vilivyopotea. Nianzie usulu hadha almanhaj almasum, misingi Misingi ya njia hii iliyohifadhiwa, misingi yake ni nini? Misingi yake ni mingi, eh? Misingi ya da'wa hii ni mingi, lakini tutasoma baadhi tu. Al-aslu al-awwal al-ihtimam wal-inayatu bi talabi al-ilmi ash-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din. Msingi wa kwanza wa da'wa hii mubaraka, da'wa salafia, ni kutilia umuhimu kutafuta elimu ya kisheria na watu wajue elimu ya dini. Huu ni msingi wa mwanzo katika misingi ya da'wa hii, sababu vikundi vingi vya Kiislamu havina kutilia umuhimu upande huu wa elimu ya kisheria. Vikundi vingi vya Kiislamu havina utiliaji muhimu wa elimu hii ya kisheria, lakini ad-da'wa salafia al-mubaraka imewekwa ilmu ndiyo msingi wa kwanza wa da'wa hii mubaraka. Walidhalik fa inna Allah azza wa jalla amara nabiyahu, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mtume wake sallam ilmu kabla ya kusema na kabla ya kufanya kitu chochote cha ibada. Allah alimuamrisha mtume wake ilmu kabla ya kufanya au kabla ya kusema neno la ibada, alimuamrisha ilmu. Faqala fi surati Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Jua kwamba la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika aya hii ilmu, na kuamrishwa kwa mtume ndio umeamrishwa umma mzima. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, taka maghfira kwa dhambi zako. Walilmu'minin, watakie maghfira waumini, waumini wanaume na waumini wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, Allah anajua marejeo yenu na mwisho wenu. Idhan hakuna njia isipokuwa njia ya kutafuta ilmu, ndiyo inaofungua uhalisia, ndiyo inaondoa giza la Waislamu. Lazima Waislamu wasome. Jambo la ilmu ni jambo limetiliwa mkazo na Uislamu kwa aya hizi, na nyote mnajua kwamba aya ya kwanza iliyoshuka katika Qur'an kwa Mtume swalla sallam ni aya gani? Ya Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya za mwanzo zilizoshuka kwa Mtume kwa wasita wa Jibril alayhi salatu wassalam. Aya ya mwanzo inaamrisha ilmu, iqra. Kwa hiyo da'wa salafia msingi wake wa mwanzo ni ilmu. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Yaqulu ulama faqawluhu ala basira ay ala burhanin wa hujja, wa huma al-ilmu an-nafi' wal 'amalu as-salih. Basira ni hujja na burhan, na ndiyo elimu yenye manufaa na amali njema. Na hii ndivyo alivyotumilizwa Mtume SAW sallam. Mtume ametumilizwa kuleta al-ilmu an-nafi' wal 'amalu as-salih. Qawluhu ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bil haqqi wa dini bil huda wa dini al-haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Al-Imam as-Sa'di akifasiri aya hii bilhuda wa dini alhaq, qala bililmi nafi' wal amali salih, elimu yenye manufaa na amali njema. Elimu yenye manufaa ni hii elimu ya dini, sio elimu ya kidunia. Alimamu Ahmad rahimahullah akihimiza ilmu, yaqul annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu wanahitajia zaidi ilmu kuliko mahitaji yao ya chakula na kinywaji. Annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu wanahitajia zaidi ilmu hii, ilmu ya dini, kuliko wanavyohitajia chakula na kinywaji. Qala lianna al-insana yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab fi al-yawmi marra au marratayn, mtu anahitajia chakula na kinywaji kwa siku mara moja au mara mbili.
Au kwa wale walafi wa chakula mara nne. Kuna watu walafi wa chakula kila basa manne anakula haya mara nne. Lakini ilmu, wa hajatuhum ila alilmi biadadi anfasihim, mahitaji yao Waislamu au watu ya ilmu ni kwa idadi ya pumzi zao. Kila wakati mtu anahitaji ilmu. Wachilia mbali ibada zinahitajia ilmu, hata mambo mengine yote yanahitajia ilmu. Mambo masuala ya bei, masuala ya kukodisha, masuala ya kununua, masuala ya kuuza, yote yanahitajia ilmu. Idhan watu wanahitajia ilmu zaidi kuliko mahitaji yao ya chakula na kinywaji. Na lazima Waislamu tujue kwamba ilmu ziko aina mbili. Kuna elimu ya lazima, kuna elimu ya lazima kila Muislamu lazima asome elimu hiyo, na kuna elimu ambayo sio ya lazima, maulama wanatosha wakijua elimu hizo. Elimu ya lazima ni ipi? Ni ile ambayo la yasau al-insana jahluhu, kama alivyosema Imamu Ahmad rahimahullah, ma la yasau al-insana jahluhu, ni ile ambayo haijuzu mtu kutoijua ibada. Huwezi ukafanya ibada bila ya ilmu, huwezi ukasali bila ya ilmu, huwezi ukafunga bila ya ilmu, huwezi ukaenda haji bila ya ilmu, huwezi jambo lolote la ibada biduni ilmin, bila ya ilmu. Kwa hiyo hii ni elimu ya lazima. Mtu kusoma ibada zake, kusoma fiqhu sala ni lazima. Utaswali vipi kama hujui, kama hujajua sala? Utaswali vipi? Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hiyo swala inatakiwa tuiswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaswali vipi kama hujasoma fiqhu sala? Maulama wametunga vitabu, wametunga rasail nyingi tu kuelezea Mtume aliswali vipi. Swala ya Mtume ni hii. Sheikh Albani ana sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Sheikh Al-Uthaymeen ana sifatu salat, Sheikh Ibn Baz ana sifatu sala. Wote wametunga rasail kuelezea sala ya Mtume aliiswali vipi, tunatakiwa tuswali hivyo. Kama hujasoma ndugu yangu, utaswali vipi? Si utainama tu na kuinuka halafu utoke zako? Ndio kuswali kuinama na kuinuka. Ndugu zangu, haitoshi kwamba ni Waislamu sisi, haitoshi. Haitoshi kwamba mtu anaitwa Said, mtu anaitwa Abu Hashim, mtu anaitwa Abu Said, Abu Nani, haitoshi. Lazima tusome dini. Sasa mtu Muislamu unaulizwa, kwani Uislamu ni nini? Wewe Muislamu, Uislamu ni nini? Uislamu si ni dini ya haki? Tuelezee maelezo, taarifu ya ilmu, at-taarifu ilmi ya Uislamu ni nini? Utatia mkono mfuko huu wa shati, utatia mkono mfuko wa suruali, utafuta funguo, funguo za nini? Haya, wewe ni Muislamu unasema la ilaha illa Allah. Nini maana la ilaha illa Allah? Nini maana ya la ilaha illa Allah wewe Muislamu? Si utaangalia juu, utaangalia chini, utaangalia, utafuta maneno ya kusema. Leo sijui kumetokea nini, umesikia kama kuna umetokea accident. Waulizwa la ilaha illa Allah maana yake nini? Usijibabaishe. Wengi hatujui, ndio ukweli. Kuna uwajibikaji ndugu zangu Waislamu. Kila Muislamu asome Uislamu wake ni upi, na ndio maana tunababaishwa. Na ndio maana tunababaishwa. Kila anayekuja hapa na kanzu nzuri na jikofia la 50,000 mnamsikiliza. Kwa sababu nini? Hujasoma. Kwa sababu kila analosema unaona ni kweli. Oh, huyu ni Muislamu mzuri, huyu daia, huyu ndio wa kweli. Mbona ana kanzu nzuri vile? Mbona kina Abu Hashim wana vikanzu vya zamani zamani? Hapana. Tunaelezea uhalisia ndugu zangu Waislamu. Lazima tusome, ndipo tutajua daia wa haki ni upi, daia wa batil ni upi. Tutakaposoma tutajua wazi wazi. Kwa kuna umuhimu na kuna uwajibikaji. Kila Muislamu asome dini yake. Mbali ya kusoma ibada zake, asome itikadi yake na manhaji yake sahihi, asome, sababu watu wanapotezwa sana. Ndugu zangu Waislamu, watu wanapotezwa sana Waislamu. Kwa lazima tusome dini yetu, tujue Uislamu sahihi. Hatukufurishi. Manhaji ya Sunna wal Jamaa sio kuwakufurisha watu Waislamu, hapana. Sheikhul Islam anasema ma thabata islamuhu biyaqini la yuzalu anhu illa biyaqini. Mtu ambaye Uislamu wake umethubutu kwa uhakika, hauondoshi Uislamu wake isipokuwa kwa uhakika.
Hatukufurishi, hatuwakufurishi Ikhwanul Muslimun, hatuwakufurishi Jamaatu Tabligh, hatuwakufurishi hao Hizbu Tahrir, hatukufurishi, lakini tunasema Uislamu sahihi ni huu aliokuja nao Mtume akawafundisha masahaba wake mpaka ukatufikia sisi. Huu ndio Uislamu sahihi, hii ndiyo dawa ya haki, nyingine ni dawa za batila, sio za haki. Hii ndio tunakuja kuelezea hivi. Huu ndio ukweli na ndio uhalisia. Kwa hiyo ad-da'wa salafia msingi wake wa kwanza ni ilmu. Ilmu, na ziko aya nyingi katika Qur'ani mbali na hii ya amri, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Kuna aya nyingi zinazohimiza ilmu. Msingi wa pili katika misingi ya da'wa as-salafia, at-tatbiqu au alhirsu ala at-tatbiqi al-amali lilislam, kufanya pupa utekelezaji katika Uislamu. Baada ya watu kusoma watekeleze yale walioyasoma, sio kusoma peke yake. Alilmu wal amal, kusoma na utekelezaji wa ilmu. Uislamu haujaamrisha watu wasome peke yake, wasome wajue wawe maulama, hapana. Wasome wajue, halafu watekeleze yale walioyasoma. Kwa hiyo msingi wa pili ni utekelezaji wa ilmu. Baada ya mtu kusoma atekeleze aliyoyasoma. Yakulu Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah, haddathuna alladhina kanu yuqri'unana al-Qur'an, yani as-sahaba, annahum kanu yastaqri'una min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fakanu idha ta'allamu 10 ayat lam yukhallifuha hatta ya'malu bima fiha min al-amal fata'allamna al-Qur'ana wal-'amala jami'a. Anasema wametuzungumzia wale waliotufundisha Qur'an, anakusudia masahaba ambao walisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaposoma jambo, wanaposoma aya 10 hawazipetuki, hawaendelei mbele mpaka watekeleze yaliyomo katika aya hizo. Idhan fata'allamna alqur'ana wal amala jami'a, tukasoma Qur'ani, tukajifundisha Qur'an na utekelezaji, yote tumeyasoma. Athar inayohimiza watu wasome na watekeleze waliosoma. Idhan manhaji hii ya salafu salih inahimiza alilmu wal amal, ilmu na utekelezaji wa ilmu hiyo, kwa sababu amal bila ilmi haina faida. Amal au ilmu bila amal hakuna faida ya ilmu hiyo. Mtu amesoma akajua halafu atekeleze, hakuna faida ya ilmu yake. Wala hawi mtu ni alim mpaka awe ni amil. La yakunu linsanu aliman hatta yakuna amila, mtu hawezi kuwa ni alim mpaka awe mtekelezaji wa hayo aliyoyasoma. Na kuacha utekelezaji, kwamba mtu amejua bila utekelezaji anapata makamio ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyafanya? Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnazungumza na kusema mambo msiyoyafanya? Ghadhabu za Allah ni kubwa kusema mambo ambayo hamyafanyi. Ni makamio ya adhabu kwa wale ambao wana ilmu lakini hawana utekelezaji wa ilmu hiyo. Kwa hiyo alilmu ma'a al-amal wal amalu thamaratul ilmi, amal ndiyo matunda ya ilmu. Elimu ya mtu haionekani mpaka awe ni mtekelezaji wa ilmu hiyo. Kwa hiyo alilmu msingi wa kwanza, msingi wa pili alamalu bihadha alilm, ni utekelezaji wa ilmu hiyo. Msingi wa tatu, alirtibatu bi ulamai sunna, kushikamana na maulama wa sunna. Ndugu zangu Waislamu, Hakuna shaka kwa kila Muislamu daraja kubwa walionayo maulama wa dini. Hakuna shaka kwamba maulama wa dini wana daraja kubwa, kwa sababu wamesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu maulama katika jambo kubwa, jambo la tauhid, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alivyosema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ameshuhudia kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika wameshuhudia hilo, wa ulul ilmi pia wenye ilmu wameshuhudia hilo. Jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowataja maulama katika jambo kubwa hili la tauhid, amewataja baada ya malaika wake. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Hii ni moja katika aya ambazo maulama wamesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Fasalu ahla dhikri, waulizeni maulama mkiwa hamjui. Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Allah akipambanua baina ya maulama na wasiokuwa maulama, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, nafa Allah subhanahu wa ta'ala taswiya baina al-ulama'i wa baina ghayrihim kama nafa taswiyata baina ahli al-janna wa ahli an-nar. Allah amekanusha usawa baina ya maulama na wasiokuwa maulama kama alivyokanusha usawa baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. La yastawi ashabu an-nar wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizun. Kwa hiyo maulama wamesifiwa na Allah katika aya nyingi, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallam naye katika hadithi ya Abi Darda qal fi alhadithi at-tawil wa fihi wa innamal ulama warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman inma warathu al-ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Maulama ni mawarithi wa mitume, kazi za mitume zimeshikwa na maulama. Maulama wanatunga vitabu, mtu anakaa chini kitako anaandika vitabu mijalladat, chini kitako anaandika vitabu. Alim mwanachuoni mmoja anaandika volume 20. Nani katika sisi anayeweza? Kwa hiyo maulama hawa ndio wa kuwafuata fatwa zao. Kwa nini hatuwafuati fatwa zao? Sasa mimi ni mrongo, sawa. Je, hawa maulama pia ni warongo niliowataja hapa? Pia ni warongo hao. Nimtaja Sheikh Albani, nikamtaja Sheikh Al-Uthaymeen, nikamtaja Sheikh Bin Baz, nikamtaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, nikawataja maulama wengine. Hawa pia ni warongo. Ndugu zangu Waislamu, tunaelezea manhaji ya haki, hatuelezei hapa kwa ushabiki, la hasha, hatuna ushabiki hapa. Na ndio maana mtu akitutukana hatutukani sisi, la hasha, hatutukani mtu. Sisi tunaelezea haki na usawa. Hasa mtu hata akitukana atukane anavyotaka, kwani mtume si alitukana? Kila ninavyotukanwa mimi na wenzangu si kama alivyotukanwa mtume na washirikina. Mtume kaitwa mpaka mchawi. Mchawi si mshirikina. Mtume kaitwa mchawi, mtume kaitwa kuhani, mtume kaitwa majnun. Kwa hiyo hii ni sunna, hii ni sunna ya duati. Kwa hiyo sisi tuelezea haki, ndugu zangu Waislamu, tuelezea dawa salafia ya haki. Sasa mtu atukane anavyotaka, aanzishe muhadhara kuanzia saa 10 mpaka saa 10 nyingine za jioni nyingine, masaa 24, 24/7 kama wanavyosema, atukana tu, atukane. Lakini sisi haturudishi matusi, sisi haturudishi matusi, sisi tunafanya dawa ya haki, haturudishi matusi. Kwa tunasema maulama hawa wamesifiwa na Allah, wakasifiwa na Mtume sallam, ni wajibu wetu kuwafuata.
Ndio tunavyoelezea, ndio dawa yetu hii ya haki. Huo ni msingi mwingine. Msingi wa tatu, kuwasikiliza na kuwafuata maulama. Msingi mwingine wa nne, alhathu ala aljamaa. Dawa salafia inahimiza umoja. Ad-da'wa salafia inahimiza umoja, Waislamu wawe kitu kimoja. Ndivyo walivyokuwa salafu saleh, masahaba walikuwa wako pamoja. Waislamu haifai kufarikiana. Hivi vikundi vikundi vyote hivi vilivyozushwa hivi haifai kwa Waislamu. Waislamu wanatakiwa wawe jamaa moja aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Allah akihimiza jamaa wahida, kundi moja linalomfuata mtume, itikadi yake na ibada zake na manhaji yake na tabia zake. Waislamu tunatakiwa tuwe hivyo, kundi moja, aljamaa wahida la jamaat, sio makundi mengi. Idhan ad-da'wa salafia msingi wake wa nne ni alhirsu ala aljamaa, jamaati almuslimin, kufanya pupa na kulingania jamaa moja Waislamu wasifarikiane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa thabata fi sahihain min hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu at-tawil, wa fihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala lahu talzamu jama'ata almuslimin wa imamahum, lazimiana na kundi moja la Waislamu na kiongozi wao, lazimiana na kundi moja la Waislamu wa imamahum, na kiongozi wao. Qultu, Hudhaifa anasema Ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma anamwambia Mtume, fa illam yakun lahum jamaa wala imam, kama Waislamu hawana kundi moja wala hawana kiongozi nifanye nini? Qala ta'tazilu tilka alfiraqa kullaha, jitenge na vikundi hivyo vyote, jitenge navyo. Walau an ta'udha ala asli shajara hatta yudrikaka almautu wa anta ala dhalik, jitenge na vikundi hivyo vyote hata kuuma yani mzizi wa mti, uume mzizi wa mti, usiende katika kikundi chochote katika vikundi hivi vilivyozushwa mpaka mauti ya kufikie na wewe uko katika hali hiyo. Kama hakuna jamaa moja na hakuna kiongozi, wewe usijiunge na kundi lolote katika vikundi hivyo vilivyozushwa. Mtume sallam akihimiza jamaatun wahida. Ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu yaqul kama fi ash-sharia lil-Ajurri yaqul ayuha an-nas ya ayuha an-nas alaykum bit-ta'a wal jamaa, enyi watu jilazimisheni taa, kumtii kiongozi wenu na jamaa moja, kundi moja. Wama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil firqa, hayo mnayochukia katika jamaa moja ni bora kuliko mnayoyapenda katika hiyo furqa mlionayo. Nyinyi mnapenda kufarikiana, sasa hayo mnayochukia katika jamaa ni bora kuliko mnayoyapenda katika furqa. Waislamu tumefarikiana vikundi mbali mbali, kuna jamaatu tabligh, kuna ansaru sunna, sijui kuna ansaru jihad, kuna ansaru kadha, kuna hizbu tahrir, jamaatu tabligh, al-ikhwan, yani vikundi mbali mbali bure. Hatuna haki ya kuanzisha vikundi, tuwe na jamaa moja linalomfuata Mtume sallam wa basi. Ndio dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walioishi katika asri ya Mtume sallam, je, kulikuwepo na jamaa tabligh katika masahaba? La. Je, kulikuwepo na ansaru sunna katika masahaba? La. Je, kulikuwepo na ikhwanul muslimun katika masahaba? La. Wote walikuwa jamaa moja. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, umma wenu huu ni umma mmoja na mimi peke yangu nipwekesheni mniabudu. Hatuna haki ya kuanzisha vikundi vingine vingi. Allah ni mmoja, mtume wetu ni wa mwisho, kitabu chetu ni kimoja Qur'an na sunna za mtume sallam. Kwa nini tunafarikiana?
Kwa hiyo dawa salafia inahimiza watu wawe jamaa wahida, kundi moja, wasifarikiane, na hatuna haki ya kufarikiana. Kufarikiana si katika sifa ya Waislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Msiwe katika washirikina wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kikundi kinafurahika kwa yale walionayo. Allah akitutahadharisha na vikundi vikundi na kufarikiana, kwamba hii kufarikiana si katika sifa ya Waislamu. Wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Idhan ad-da'wa salafia katika msingi wake wa nne ni Waislamu wawe jamaa moja, kundi moja, wasifarikiane. Watu wote hao mukhalifin, mubtadi'a wote, hizbiyun wote, wakifuata manhaji hii tuwe pamoja, ndio dawa yetu. Wote hao wanaotutukana warudi katika haki, wawe jamaa moja, tuwe pamoja kama alivyoamrisha Allah na mtume wake. Ndio dawa yetu hii. Dawa yetu si ya kufarikisha, na ndio maana hii imeitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hawa wameitwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa nini? Ni watu wanaolazimiana na sunna, ni watu ambao wako jamaa moja, hawajafarikiana, ndio wameitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ama wale wengine ni Ahlul Bid'a wal Furqa, watu wa uzushi na kufarikiana. Kwa hiyo dawa salafia katika misingi yake ni aljamaa, alhirsu ala jamaati almuslimin, kama alivyoamrisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilikuwa niendelee, lakini kuna ndugu yangu hapa Abu Zainab hafidhahullah atakuja kumalizia hayo aliyotupangia, na kukiwa na wasaa mwingine tutakuja kuendelea tena baada ya maghrib, na kama kutakuwa na maswali. Na mimi nawahimiza watu wa msikiti huu maratibu waulize maswali. Nawahimiza hususan watu wa maratibu wa msikiti huu waulize maswali, wasifiche maswali yao, na waandike maswali halafu waelete hapa. Tukiyaweza tutayajibu, kama hatutayaweza tutakuja kuwaambia kwamba jamani, tutakujibuni majawabu yenu, tunakwenda kutafuta fatawa za maulama, maswali yenu majawabu yake ni haya, mwanachuoni kadha amesema kadha, jawabu la swali lako. Kwa hiyo nawahimiza hususan watu wa msikiti huu waulize maswali hii leo, tunayoyaweza tutayajua, tusiyoyaweza tutakuja kuwajibu siku nyingine. Ila sasa hivi nampisha ndugu yangu.